Ifuatayo ni taarifa ya hali inayoendelea Ngorongoro, katika wilaya ya Ngorongoro maeneo ya wafugaji. Ni zaidi ya mwaka mmoja tangu serikali ilipoanza zoezi la kuhamisha wananchi kutoka hifadhi ya Ngorongoro. Hata hivyo, kumekuwa na madai ya zoezi hili kuambatana na ukiukwaji wa haki za binadamu kama vile kuweka vikwazo katika utoaji wa huduma za kijamii, kiuchumi na kimaendeleo. Kumekuwepo na kukamatwa na kushikiliwa kwa wananchi kinyume cha sheria pamoja na wadau kushinikizwa kujiandikisha kuondoka bila hiari yao. Kwa hiyo sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tulifuatilia na tumefika kule, tumeona hizo changamoto, tunatoa taarifa hii sasa. Katika tarafa ya Ngorongoro kwa mfano yenye kata 11 na vijiji 25, idadi ya watu zaidi ya 100,000 imesemekana kupitia wakati mgumu sana baada ya watu kupokwa haki yao ya kumiliki mali na kutumia ardhi kuzalisha chakula na kupata kipato kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Hali hii imepelekea kutokea kwa janga la njaa, madhara ya kiafya yanayosababishwa na ukosefu wa chakula, utapiamlo. Aidha, serikali imekuwa na vikwazo vingi katika upatikanaji wa huduma za kijamii na maendeleo katika wakazi wa Ngorongoro kwa kigezo cha kuhitaji kibali kutoka kwa mhifadhi ili kuendeleza miradi au makazi ya mtu husika. Labda niseme historia kifupi kidogo. Tangu mwaka 2020 serikali iliacha kutekeleza miradi yoyote ya kijamii maeneo hayo. Mwanzo bajeti ilikuwa ikipitishwa lakini miradi haiendelezwi. Na madai ilikuwa ni kwamba hakuna kibali kutoka kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hali hii iliendelea mpaka mwaka 2021 ambapo serikali rasmi ilikuja na hoja ya kuondoa na kubomoa taasisi za umma zilizotoa huduma kama shule za msingi 9, zahanati 6, makanisa 4, msikiti mmoja, ofisi za vijiji 9 na mengine mengi. Baada ya jaribio hilo kushindikana kwa sababu ya kelele nyingi za wananchi, kulikuja mpango mwingine wa kusitisha huduma kwa kuondoa fedha zote zilizokuwa katika akaunti za taasisi mbalimbali na kutopanga bajeti kwa mwaka wa fedha 2022, 23, 23 na 24. Baadhi ya huduma zilizoathirika na mpango huo ni kama ifuatavyo. Kwanza, huduma za afya na matibabu. Katika eneo la huduma za afya, masuala matatu yametekelezwa ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kwanza, kuondolewa kwa fedha za vifaa tiba, diversion ya hizo fedha katika maeneo hayo. Jumla ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 500 za vifaa tiba kwenye dispensary inaitwa Nainokanoka ziliondolewa na kupelekwa Msomera. Pia fedha za ujenzi wa kitegeo cha wagonjwa wa nje wa zahanati ya Osinoni jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 80 ziliondolewa. Fedha za ujenzi wa zahanati ya Ngoile ziliondolewa. Vifaa tiba ambavyo vimenunuliwa tayari zahanati ya Osinoni vilihamishwa kwenda shule Sale kwa madai watu wanahama na zahanati ya Osinoni haina umuhimu tena. Fedha za vifaa tiba kwenye zahanati nyingine zimeondolewa tangu mwezi wa 4 mwaka 2022. Hiyo ni kwenye matibabu. Lakini vile vile kwenye rasilimali watu kumeondolewa fedha na wafanyakazi wa hospitali ya Endulen. Kuliondolewa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 500 ambayo serikali imekuwa ikitoa kila mwaka kwa hospitali ya Endulen kama sehemu ya kupunguza ughali wa huduma au subsidies. Fedha hizi hazijatolewa toka mwaka 2020. Na kwa miaka mingi serikali imekuwa ikitoa ruzuku subsidies katika hospitali ya Endulen ili kupunguza ughali wa huduma, hasa ikizingatiwa kuwa hospitali hii ndiyo pekee inayotoa huduma kwa wananchi takriban 100,000 wa tarafa ya Ngorongoro. Kwa kuondolewa kwa ruzuku hii, muda huo huo huduma nyingine kuzuiliwa, inaonyesha uhusiano wake na mchakato wa kuwahamisha wananchi katika maeneo yao ya asili. Lakini vile vile serikali imehamisha wahudumu wa afya walioajiriwa kufanya kazi katika hospitali ya Endulen na kufanya wahudumu kubaki wachache ambao hawatoshelezi watu waliopo eneo lile. Vile vile hospitali ya kanisa Endulen imepunguza watoaji wa huduma za kitabibu kama huduma ya mama na mtoto, huduma ya mionzi, huduma ya ambulance au gari la wagonjwa, huduma za kulaza wagonjwa na kadhalika. Maelekezo haya yametolewa mwezi wa 9 mwaka 2022 kwa hospitali ya Endulen inayohudumia wakazi zaidi ya 100,000 wa tarafa ya Ngorongoro kupunguza kasi ya utoaji wa huduma. Serikali kupitia msemaji wa serikali iliweka bayana kwamba kuondolewa kwa huduma muhimu inatumika kama njia ya kulazimisha watu kuondoka wengi Wakikosa huduma maanake wataondoka. Hii inatishia sio tu utoaji wa huduma bali inakiuka haki za msingi za binadamu ambao serikali kupitia katiba na mikataba ya kimataifa imeahidi kuzilinda. Swala la tatu ni swala la afya. Bado tunaendelea afya kupitia huduma ya Medical Flying Services. Tangu mwaka 2022 hii huduma ya Medical Flying Services au madaktari wanaohamisha wagonjwa na kuwatibu wakiwa angani. Hii ni shirika la kiserikali linaloendeshwa na Kanisa Katoliki ambalo limekuwa likitoa huduma maeneo mengi ya Umasaini, hasa Ngorongoro na Loliondo tangu miaka 1970. Kwa hiyo ilisitishwa hiyo Aprili 2022 ilisitishwa kufanya kazi. Kwa miezi 16 ambao wamesitisha huduma, madhara haya yametokea katika eneo ambalo ni wao pekee walikuwa wakitoa huduma katika maeneo mengi ya Umasaini. Sasa madhara yake, zaidi ya watoto 24,000 hawajapata huduma yoyote ya chanjo kama watoto wengine nchini. Zaidi ya wanawake wajawazito 5,700 hawajapata huduma, matibabu wala chanjo wala ushauri wa kiafya. Kwa hiyo anakuwa mjamzito mpaka anajifungua hajapata chanjo ya aina yoyote. Tatu, zaidi ya wagonjwa 145 wenye TB sugu hawajapata dawa wala wagonjwa wengine kujulikana katika maeneo yao. Wagonjwa 84 wenye VVU katika maeneo ambayo hakuna watoa huduma baada ya zaidi ya Medical Flying Doctors hawajaweza kupata dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, hivyo kutishia uhai wao. Wagonjwa wapya pia hawajaweza kujulikana kwa miezi yote 16 ambayo huduma imesitishwa kwa amri ya serikali. Watoto waliozaliwa na wazazi wenye maambukizi ya HIV hawajaweza kupata chanjo inaitwa Nevirapine, sijajua mimi sio mtaalamu wa dawa lakini nadhani inaitwa hivyo, ambayo ingemaliza maambukizi ya watoto kwa kutolewa na Medical Flying Services bila kuhitaji fedha za serikali. Zaidi ya simu 145 zilizopigwa na wagonjwa walio katika hali ya mahututi kutafuta huduma za ndege hazikuweza kufanyiwa kazi kwa sababu ya katazo la serikali, na kuna uhakika wengi wao kufariki bila kupata huduma. Mnamo mwezi Agosti 2023 iliripotiwa kwamba Medical Services wameruhusiwa kufanya kazi za dharura pekee. Katika eneo hili huduma za kitabibu zinahitajika kila siku na Medical Flying Services wanatakiwa waruhusiwe kufanya kazi bila vikwazo vyovyote. Haya, hapo ni kwenye afya. Tunakuja kwenye swala la huduma za elimu. Katika eneo la elimu, miradi mingi sana imeathirika kwa sababu ya sera za kuzuia huduma kuondolewa ndani ya eneo la Ngorongoro. Kwa takribani miaka miwili, hakuna bajeti yoyote iliyopitishwa ya huduma za elimu katika eneo hili. Fedha zilizokuwa katika akaunti ya taasisi ya elimu zilizuiliwa kutumika pamoja na hali duni ya huduma za afya kutokana na sera hii. Huduma zifuatazo zimeathirika. Moja, shule za msingi. Jumla ya shilingi milioni 256 ziliondolewa kutoka katika akaunti za shule ya msingi na kuhamishwa Msomera kutoka kwenye shule zifuatazo: shule ya msingi Ilkipori, shule ya msingi Endulen, shule ya msingi Ereko. Lakini fedha za jumla ya shilingi za Kitanzania 80 za ujenzi wa bweni katika shule ya msingi Endulen pia ziliondolewa. Fedha jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 638 za ujenzi wa shule mpya Endulen pia ziliondolewa. Jumla ya milioni 180 za ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Misigio ziliondolewa. Katika shule ya msingi Ndiani, shule ya msingi Endulen na shule ya msingi Endulen, shule ya wasichana ya Ngorongoro, hali ya miundombinu ni mbaya sana na inahatarisha maisha ya watumiaji hasa wanafunzi na walimu. Vile vile kukosekana kwa huduma za uhakika za maliwato inaweza kutokea kwa mlipuko wa magonjwa na kuathiri watoto na walimu ambao hawahusiki moja kwa moja na maamuzi ya kuhama kwenye mchakato unaoendeshwa. Shule za sekondari pia kumekuwa kukizuia upatikanaji wa huduma katika shule tatu ndani ya eneo la Ngorongoro na madhara yafuatayo yametokea. Ngorongoro Girls kwa mfano, shule ya sekondari ya wasichana ya Ngorongoro nayo imekumbwa na changamoto ya utoaji huduma ambapo shule jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 80 za ujenzi wa bweni zimeondolewa. Jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 100 za ujenzi wa bwalo zimeondolewa. Jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 240 za ujenzi wa madarasa zimeondolewa. Lakini pia kuna shule ya sekondari Embarwai ambayo jumla ya shilingi milioni 180 za ujenzi wa madarasa zimeondolewa. Lakini pia kuna shule ya sekondari Nainokanoka, jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 120 za ujenzi wa madarasa zimeondolewa. Haya, kuna kuja huduma ya maji. Bajeti ya serikali ilisitisha kupanga bajeti ya maji na madhara yafuatayo yametokea.
Mradi wa maji wa kata ya Ngoile kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 200 ziliondolewa. Mradi wa maji kata ya Masamburi Ward milioni 151 zimeondolewa na mengine mengi. Kwa hiyo fedha hizi zilikuwa zimepangwa kuweka katika akaunti ya taasisi mbalimbali bila mradi wowote kutekelezwa kwa sababu ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro haitoi kibali cha utekelezaji wa miradi. Kwa katika eneo la Endulen mathalan, viongozi wa ngazi zote wamekamatwa kutokana na swala hilo kwamba wanakuwa miundombinu hakuna, lakini pia kumekuwa kuna unyanyasaji wa kukamatwa. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili zilizopita, kwa mfano, kumekuwa na taarifa katika vyombo vya habari kwamba wananchi wamekuwa wakikusanyika kudai huduma za kijamii na wananchi hao wamekamatwa. Wananchi waliokamatwa ni wananchi 48, siwezi kuwataja, lakini nitaje watano tu: Daniel Olewanga, Sadira Teretoi, Ngoisaya Kuya na Pajara Mondo, Lenanu Kerika yuko hapa. Kwa hiyo mtapata majina yao yote, wako majina 48. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunatoa wito gani sasa? Mchakato unaoendelea wa kuhamasisha wananchi usitumike kuwanyanyasa, kuwanyima huduma za kibinadamu, kuwashurutisha kuondoka pasi na ridhaa yao. Binafsi mimi nimefika pia Msomera. Nimeona Msomera pia. Msomera pia kuna vitu vinavyosemekana vimeondoka Ngorongoro kwenda Msomera, kule pia havijafika. Kwa sababu pia Msomera kuna changamoto, kuna shule moja tu ya msingi na kuna shule moja ya sekondari. Hospitali iko moja. Na walikuta kwa pale wananchi wanalalamika kwamba hakuna huduma ya afya nzuri, hakuna shule, watoto wanatembea sana, hakuna huduma ya maji. Kwa hiyo vinaonekana vitu bajeti zimeondoka huko lakini kule hazijafika. Kwa hiyo hawa wananchi hata tukiwalazimisha waende kule, maana wataenda kupata shida kwa sababu walioko kule Msomera bado wanapata shida. Swala la pili, tunaiomba serikali ishughulikie madai ya wananchi wa Ngorongoro na hasa kutokana na uhalisia kwamba inajenga sura ya chuki dhidi ya asili ya jamii zinazoishi katika maeneo hayo, ambayo kama haitafanyiwa kazi inaweza kusambaa katika maeneo mengine na kuharibu taswira ya nchi. La tatu, kuhakikisha kuwa wananchi waliokamatwa na kuwekwa kizuizini kinyume na cha sheria wanaachiliwa ama kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Pia pale ambapo vyombo vya dola vinadhani kuna ukiukwaji wa sheria umefanyika, sheria za nchi zifuatwe. Swala la nne, mamlaka zinazohusika kuzingatia misingi ya haki za binadamu wakati wa utekelezaji wa amri za kuwaondoa na kuwahamisha wananchi katika hifadhi. Au tano, serikali isimamie ahadi yake kuwa wananchi wanaohamishwa Ngorongoro ni wale tu waliokubali wenyewe kuhama na wale wasiotaka kuondoka katika maeneo yao waachwe na wapatiwe huduma za kibinadamu kama Watanzania wengine. Sita, serikali iunde tume maalum au kikosi kazi kitakachofanya kazi uhakiki, yani special audit, wa mipaka katika maeneo yote ya hifadhi na ambayo kwa muda mrefu na kwa nyakati tofauti yamekuwa yakisababisha migogoro kati ya wananchi na mamlaka. Saba na mwisho, tunatoa wito maelekezo ya Tume ya Haki Jinai hasa kwa jeshi la polisi na majeshi yote USU iweze kufanyiwa kazi mapema ili kuimarisha ulinzi wa haki za binadamu. Imetolewa leo na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali. Na maswali?
Labda umesema kituo cha sheria kilikuwa kimeenda kufanya, kimetembelea maeneo na kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo mmeona kwa mfano issue nzima ya afya wameathirika kiasi gani? Sababu umesema tu hela zimeondolewa, labda umeona kabisa kuna matukio ya watu kupata shida kutokana na kuondoa huduma za afya.
Nichukue maswali mawili matatu, nitajibu yote. Haya, labda nijibu swali la Musa. Tumeona kweli kumekuwa kuna watu kupata shida moja kwa moja kwa sababu hospitali iliyokuwa inahudumia ina watu wahudumu 70 wamepunguzwa wakabaki 10 na ikatolewa ikashushwa hadhi kutoka hospitali kwenda kituo cha afya au kituo cha afya kwenda kituo kidogo cha afya, na watu kule bado ni wengi, sio wachache. Kwa hiyo madhara ambayo yamepatikana, kwa mfano Nimetoa mfano hapo watoto zaidi 24,000 kutopata huduma ya chanjo. Unajua watoto wanatakiwa wapate chanjo akifikisha miezi 6, atakifikisha miezi 9, akifikisha mwaka na nusu. Kuna zile chanjo za utotoni, zile chanjo za kifaduro, chanjo za nini zinakuwepo. Mtoto anatakiwa apate chanjo kama isiyopungua 4 hivi. Kwa hiyo kwa muda wa toka mwaka 2020 hawajapata watoto hizo chanjo. Maana kama hawajapata hizo chanjo maana yake wako hatarini kupata hayo magonjwa. Lakini wanawake wajawazito 5700 hawajapata huduma za mama na mtoto. Inashauriwa mwanamke mjamzito apate huduma za mama na mtoto kuanzia miezi 3 ya ujauzito wake mpaka anapofika mwisho. Kuna zile sindano za kuchomwa za kuzuia maambukizi kama ana VVU, kuna sindano za kinga ya malaria ili asiweke maambukizi akawa weak, akawa dhaifu. Hiyo zote hizo hawajapata. Kwa hiyo kunazo cases kabisa za watu waliopata shida hata kwa majina ukitaka zipo ambao wamepata changamoto hizo. Asante, nadhani nimekujibu. Kama kuna swali jingine.